Ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Na wakaribisheni sana. Kama ni mgeni, narudia tena wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Lakini kama ni mwenyeji, karibu sana, na kwa pamoja nasema asante kwa kuendelea kunifuatilia, na asante kwa wale ambao kwa mara yao ya kwanza kabisa katika kipindi changu, karibuni sana. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu nini inamaanisha endapo utaona nguo katika ndoto. Na kikubwa sana, napenda sana kuambia wapendwa wangu kwamba kama ukiota ndoto basi jaribu kuikumbuka ili uweze kujua maana yake sahihi. Kama hutakumbuka basi tutashindwa kujua ndoto yako ilikuwa inakutaka nini. Basi kama utakuwa umeona nguo, basi kumbuka nguo zilikuwa zina rangi gani, zilikuwa zina muonekano gani, zilikuwa zinaonekana vipi katika hiyo ndoto yako. Ndio tutaweza kujua nini ilikuwa inamaanisha. Kwa hiyo kama uliota rangi tofauti katika hizo nguo ambazo ulikuwa unaziona, basi ndio tutaweza kujua hiyo ndoto yako ilikuwa inataka nini. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitaenda kuelezea mionekano ya nguo inapokuwa inaonekana, rangi zake, pahali ambapo zinakuwa zinaonekana, nikimaanisha nitatafsiri kuhusu nguo chafu, nguo safi, nguo kubwa ambazo zinakubana zaidi au nguo ambazo ni kubwa zaidi. Nitaenda kutafsiri rangi za nguo, rangi mbalimbali za nguo ambazo utakuwa ukiziona, na nitakuwa ninatafsiri jinsi gani ambavyo zilikuwa zinaonekana, safi, chafu. Basi nisikilize vizuri kabisa ili uweze kuelewa hiyo ndoto yako ilikuwa inamaanisha nini endapo utakuwa umeona aina ya nguo yoyote katika hiyo njozi yako. Ni vizuri sana, siku zote nasema ni vizuri sana kujua tafsiri kwa sababu unakuwa unapewa ujumbe, lakini tunakuwa tujui ni nini unakuwa ujumbe huo unamaanisha. Kwa hiyo kama utasikiliza vizuri tafsiri, basi utajua nini ambacho unakuwa unapaswa kukifanya. Basi nitaanza kwa kuelezea jinsi gani endapo utaona nguo, ukiona nguo chakavu. Endapo katika njozi yako utaona nguo chakavu, mpendwa wangu. Kama endapo katika ndoto yako utaona nguo iliyo chanika chanika, basi inakupa ishara ya udanganyifu. Kwa hiyo hivi karibuni utapata udanganyifu kutoka kwa mtu yoyote. Yaani ni ishara ya kwamba hivi karibuni kuna mtu atakufanyia udanganyifu. Lakini pia mpendwa wangu, kuona nguo safi. Kuona nguo safi katika ndoto, nguo safi na nguo ambazo zinapendeza, basi unaota au unaoneshwa kuhusu ustawi wa mambo yako. Lakini kitu kingine, kuona katika ndoto, yaani ndoto yako unaona kabati tupu, basi unapewa ishara kwamba jihadhari, hivi karibuni utapata kuchafua sifa yako na watu wabaya. Kwa hiyo hivi karibuni utapata kuchafuka na watu wabaya, jihadhari sana. Lakini pia kuvaa nguo za zamani, katika ndoto yako unajiona umevaa nguo za zamani, basi inakupa ishara kwamba kuacha mipango yako ya zamani. Lakini katika ndoto yako tena kupoteza nguo, yaani katika ndoto unajiona umepoteza nguo, inakupa ishara kwamba utakabiliwa na shida zinazohusiana na vikosi vya jeshi. Kuona umevaa nguo nyepesi au kuziona nguo nyepesi, basi inakupa ishara ya kuridhika. Lakini pia ukiota mavazi ya watoto, unaona mavazi ya watoto katika hiyo njozi yako, basi inakupa tafsiri ya kwamba utapata hivi karibuni utapata shida za kifamilia. Kwa hiyo katika hiyo njozi yako basi unakuwa ukiona mavazi ya watoto. Kwa hiyo kuona mavazi ya watoto ni unapewa ishara ya shida za kifamilia. Lakini kuona sketi iliyofungwa inamaanisha utachukua kitu ambacho kitakuletea shida hivi karibuni. Lakini kuota kumshangaa mtu aliyevaa suti nzuri sana ya kifahari katika maisha halisi, basi hivi karibuni utateswa na wivu na utatuhumiwa shutuma za wivu wa kimapenzi. Aha, basi ndivyo utaona mtu amevaa suti nzuri na ya kifahari. Lakini tena pia ukiona nguo za rangi ya waridi, basi hivi karibuni utapata siku za furaha sana na zisizo na wasiwasi. Basi ndipo utakuwa ukiona rangi ya waridi inakuwa inakupa maana nzuri kabisa na maana ya siku za furaha mbele yako. Endapo pia katika njozi yako au katika hiyo ndoto yako utaona nguo za zambarau, yaani katika hiyo njozi unaona nguo za zambarau, basi inakupa ishara ya toba au kutubu dhambi. Ndipo utaona nguo za rangi ya zambarau. Lakini kutupa nguo zako, yaani katika hiyo njozi yako unajiona unatupa nguo zako, basi inakupa ishara kwamba utakopesha mtu bila kurudishiwa. Kwa hiyo endapo utaota unatupa nguo zako, basi ujue hivi karibuni utamkopesha mtu na atashindwa kukulipa. Kwa hiyo endapo utaona ndoto hiyo, basi unaweza kujizuia hivi karibuni usikopeshe mtu kwa sababu hatoenda kukulipa. Ndipo utaona unatupa nguo katika njozi yako. Lakini kuona nguo mpya, unanunua nguo mpya au kuziona nguo mpya katika njozi yako, basi hivi karibuni utakuwa na hali nzuri sana kimaisha. Lakini pia kuona nguo zisizokutosha, basi unapewa ishara ya kwamba inatakiwa kuwa na msimamo katika mambo yako. Yaani katika mambo yako ambayo unayafanya inatakiwa, inakupasa kuwa na misimamo. Lakini pia mpendo wangu, ukiona mavazi ya michezo katika hiyo njozi yako, inashauri kwamba unapaswa kuwa na nguvu zaidi katika biashara au kazi zako. Basi ndipo utaziona nguo za michezo katika hiyo njozi yako. Kwa hiyo tena mpendo wangu, kuvaa nguo za wengine, yani katika ndoto yako unajiona wewe hapo mpendo wangu unavaa nguo za mtu mwingine, basi inakupa ishara kwamba utapata tuhuma za wivu wa mapenzi. Lakini kuona nguo za rangi ya njano, katika njozi yako unajiona unaona nguo za njano, basi inakupa ishara kwamba burudani ya kupendeza na mafanikio ya kifedha. Kwa hiyo inakuwa ni njozi ambayo inahusu masuala ya mafanikio ya kupendeza na mafanikio ya fedha. Lakini ukiona mavazi ya kijani ni ishara ya matumaini na ustawi. Ukiona mavazi ya kijani katika njozi yako. Lakini ukiona mavazi ya rangi rangi nyingi, yani hizo nguo unazoziona zina rangi rangi nyingi, basi unapewa ishara ya mabadiliko makubwa kwa siku za usoni. Kuona nguo nyeusi, hii inakupa ishara ya huzuni. Kuona nguo nyeupe katika njozi yako inakupa ishara ya kuridhika. Kuona nguo za rafiki yako, yaani katika njozi unaona nguo za rafiki yako na unafanikiwa kuzivaa. Hii unapewa ishara kwamba mvuto wa mwili wako unapungua. Kwa hiyo ukiota hivyo, basi unapewa ishara kwamba mvuto wa mwili wako unapungua. Lakini kuota nguo nyekundu katika njozi inamaanisha kuwa utaondoa maadui wa kutisha kwa kubadilisha nia yako kwa wakati. Basi mpendwa wangu, endapo utaota masuala ya kuona nguo namna hiyo, basi ishara zake zinakuwa ni hivyo. Lakini endapo utajiona upo uchi katika ndoto, basi inakupa ishara ya kwamba utapata aibu, utapata fedhea hivi karibuni.
Basi mpendo wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare, na kukaribisha sana katika vipindi vijavyo. Siku zote nasema mambo mazuri yanakuja. Usipoe, usichoke kunitembelea, kuangalia mambo mazuri, na pia sitapoa, sitachoka kukuwekea mambo mazuri ili uendelee kuburudika, kufurahia, kujifunza na kuelimika kwa vitu mbalimbali. Karibuni sana na kukaribisha katika vipindi vingine.